Taarifa mpya Simba, bosi afunguka mazito, wampa nguvu Mbrazili Simba. Wakati maneno mengi yakizungumzwa juu ya mwenendo wa uchezaji wa kikosi cha Simba licha ya ufundi, uongozi wa timu hiyo chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdalla Try Again wamesema kocha Oliveira Robertinho anawapa jeuri ya kuamini atafanya mambo makubwa zaidi msimu huu kutokana na rekodi alizonazo. Akizungumza na gazeti la Mwanaspoti, Salim Try Again alisema kipimo cha kocha mzuri ni matokeo na sio aina ya uchezaji, huku akikiri kuwa matokeo mazuri ndiyo yanatoa mataji na sio pasi nyingi. Na nukuu, malengo yetu ni kutwaa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho la Azam na kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuna imani kubwa na kocha ataweza kufikia malengo haya, kwani tayari kujiwekea rekodi kubwa ya kushinda mechi licha ya watu kumjaji katika uchezaji wa timu. Kocha mzuri ni yule ambaye anaipa timu matokeo mazuri bila kuangalia sababu nyingine. Matokeo ndiyo yanatoa mataji na kufika hatua kubwa kimashindano. Hivyo kama viongozi tunatambua ubora wake na vigezo vya kuwa kocha wa Simba ni kuipa timu matokeo, alisema Try Again. Alisema pia Robertinho ameongoza Simba kwenye mechi 14 Ligi Kuu Tanzania Bara hadi sasa bila kupoteza. Sasa ni kiongozi gani anaweza kufanya uamuzi mgumu wa kumuondoa kocha wa aina hiyo? Sio kila kinachozungumzwa kinachukuliwa na kufanyiwa uamuzi. Tunawasikia, lakini jambo kubwa tunalolifanyia sisi ni kumtaka kocha aendeleze ubora wake wa kuhakikisha timu inapata matokeo na sio vinginevyo. Katika michezo 14 ambayo Robertinho ameiongoza Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu alipojiunga nayo Januari mwaka huu, timu hiyo imepata ushindi mara 12 na imetoka sare mara mbili tu. Simba chini ya Robertinho imefunga mabao 35 ikiwa ni wastani wa mabao 2.5 kwa kila mchezo na imeruhusu nyavu zake kutikiswa mara 9 tu ikiwa ni wastani wa bao 0.7 kwa mechi. Robertinho alianza ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Mbeya City, akaja kuichapa Dodoma Jiji bao 1-0, kisha akaibuka na ushindi wa mabao 3-1 mbele ya Singida Big Stars, na mchezo uliofuata akalazimishwa sare ya bao 1-1 na Azam FC. Baada ya hapo Simba ikaibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, ikapata ushindi wa mabao 2-0 mbele ya IF na kuwafunga watani wao Yanga kwa mabao 2-0 na ikalazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Namungo FC. Timu iliyofuata kuonja makali ya Robertinho ilikuwa ni Ruvu Shooting iliyochapa mabao 3-0, kisha Polisi Tanzania ikafungwa mabao 6-1, ikafuatiwa na Coastal Union iliyochapa mabao 3-1, na msimu huu ikaanza kuifunga Mtibwa Sugar mabao 4-2, Dodoma Jiji mabao 2-0 na imewafunga Coastal Union mabao 3-0.